Ambie vile ambavyo amefurahishwa kwa hiki ambacho Mati anakifanya. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umekuwa ni mnyonge? Yaani wewe ni mnyonge tu, uhalisia ni unyonge, na kwenye kazi ni unyonge, shida nini?
Amna, mimi sio mnyonge, sema mpole.
Upole unasababishwa na nini?
Ndo nilivyo.
Sawa. Unamwambiaje sasa Mati kwa hiki ambacho amekifanya, uzinduzi wa babu yake?
Namwambia hongera, ni hatua kubwa sana amepiga.
Ukiwa na mwanamke mwenzako ambaye anafanya kazi kama wewe ambao unaifanya, anafanya kitu kama hiki, nini ambacho kinakuingia kichwani?
Mimi naona kama yani ananihamasisha. Ili yani anatuonyesha njia kwamba tunapopata pesa jitahidi kuwekeza, maana kama yeye hapo unavyoona ni amewekeza
Je, ameongeza kwenye nini?
kwenye biashara, kwa sababu nayo ni moja ya biashara.
Wewe umeongeza kwenye nini? Sina jibu huyo.
Wow.
Tangazo la bure sasa nakupa. Kama kuna kitu ambacho leo nauza unasema mimi nauza kitu hiki, nauza hiki.
Na mimi nimewekeza kwenye biashara pia. Nauza nguo.
Mtandaoni.
Nguo, pochi.
Sasa wale ambao wanahitaji nguo na pocho nakupataje?
Duka lipo ila sio langu, ni la dadangu, liko Kariakoo Msimbazi B.
Wewe lako lini sasa, au na wewe umepanga kuzindua lini na nini?
Nitawaambia.
Muda kufika.
Eh?
Tuambie muda ukifika.
Ah, yani biashara ikiwa tayari nitawaambia.
Sawa. Turudi kwenye kazi ya dunia ambayo binafsi nimekufahamu kupitia kazi hiyo. Kuna kazi yote ambayo ushaifanya mbali na hii ya dunia?
No.
Kwa dunia ndo kazi yetu ya kwanza. Sawa. Unajiona wapi sasa? Tumeshaanza kwenye dunia, vile ambavyo comment tunapata, vile ambavyo ndugu jamaa na marafiki wanakuambia. Tunaona kwamba tumeshakuwa msanii, tunakwenda mbele, tumestaki ama unajionaje sasa?
Naona naenda mbele, sijastaki, naenda mbele.
Comment zinasemaje kwa ndugu jamaa marafiki?
Wananipongeza. Wananipongeza tu, sijaona comment mbaya, sijaona comment ya kunikatisha tamaa.
Husika ambao Basma amekupa vile ambavyo una act, kuna namna yote ambayo imeshawahi kutokea kwenye maisha yako?
Hapana. Usika leo nipa hujawahi kunikera.
Wala kumuona rafiki yako ameshawahi kukutwa kama vile ambavyo wewe unakutwa nayo?
Hapana, kwa sababu ukiachana na hivyo mimi sio muumini sana wa marafiki. Kwamba yani rafiki mpaka afikie hatua ya kufanya kama kile kipepeo alichonifanyia kwenye dunia. Kwanza ukiangalia mimi kampani yangu nyingi ni watu wenye akili timamu.
Kampani yako kubwa?
Watu wenye akili timamu.
Yaani kipepeo cha mwana sio ana kile timamu tena.
No, kipepeo kwenye dunia hana akili timamu.
Ilikuwaje tukaingia kwenye sanaa?
Ni process kidogo. Kwa sababu of course kazi za Basma nazifuatiliaga tangu muda. Ila nilivyoanzaga kuiona kazi yake ya dunia ndo nilianzaga kumDM. Akaniambiaga nimtafute WhatsApp, nikamtumia picha zangu, akaniambia usika ukipatikana ambao unaendana na wewe kutafuta. Na kweli nikakaa kaa kama kitu kama cha wiki sijui wiki mbili kama bahati. Akanipigiaga simu. Akaniambia unatakiwa uje ushuti, usika wako utakuwa hivi na hivi. Alinielezea.
Haikuwa ngumu.
Haikuwa ngumu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa natamani tangu muda mrefu. Yaani tangu nakuwa nilikuwa natamani na mimi one day nije nisimame mbele ya kamera, niigize, yani niwasilishe ujumbe kwa jamii.
Sini gani ambayo kwako ilikuwa ni ngumu sana ikitegemea kwamba wewe ni mgeni hujawahi kuigiza?
Sini yangu ngumu ilikuwa ni ile sini yangu ya kwanza, kama umewahi kuiona ile nilicheza na yule afisa mikopo yule aliyeni, yani kaja kwangu tumeenjoy, then anataka aondoke bila kunipa chochote. Wakati ukiangalia mimi ushauri niliopewa na kipepeo, nikiwa na wanaume lazima nipate chochote kitu. Sana shangaa mtu kaja kwangu anataka aondoke hivi hivi.
Sini gani ambayo ilikuwa ni nzuri?
Sini ambayo ilikuwa nzuri kwangu. Kuna sini fulani hivi kama uliiona, yule afisa mikopo alikuwa amekuja tumekaa, yani sisi tulimchezea mchezo tukamtapeli 160,000 kama uliona ile sini.
Ile kama vile unadaiwa ni wewe au ni kipepeo mbali alikuwa anadaiwa pale?
Mimi ndo nilikuwa kama nadaiwa.
Na ile ambayo unatembea mchele pale mzako anakuambia siku zake hazioni kama vile anaanza kuhesabu hesabu, ukacheka sana alafu kama ulikuwa unacheka moyoni, ilikuwaje ile?
Ile yani mimi nilijuaga mwalimu waga akosei. Sikuwahi kutarajia kama kuna siku na yeye atakuja kuwa na wasiwasi.
Mimi nilikuwa najua hayo mambo, yeye kila kitu anajua, yani hivyo, yani hawezi kuteleza.
Mwisho wa siku ameteleza. Sasa unamchekaje mtu ambaye ndo anakupa kula, ambaye unalala ndani kwa sababu yake, unamchekaje?
Ukiangalia yani mtu yeye anakupa ushauri ufanye kitu na anakupa kabisa usije ukapata mimba, usije ukafanya hivi, afu yeye kapata, ungekuwa usingecheka. Yeye mimi anavyonishauri mimi kwenye hizo kazi, ananiambia sitakiwi kupata mimba. Yeye kapata, ungekuwa usingecheka. Na ungecheka hata ungekuwa wewe ndo
Au hofi maisha yako yanaenda kuwaje?
Nice, sijui hatima ya maisha yangu.
Mwisho wa siku amesha kuingiza kwenye biashara ambayo kuna muda mtu akikutazama kama vile hauitaki hivi.
Yeah, of course ni biashara ambayo sitaki, ila maisha. Na ukiangalia marafiki wenyewe wananiforce, kwa najikuta inanibidi tu nifanye ili niweze kula.
Kwenye maisha ya kawaida hujawahi kuwa na rafiki wa design ile?
No, sijawahi.
Rafiki ambaye na mwenyewe ameingia kwenye biashara kutokana na ugumu wa maisha.
Hapana.
Ndio tutaenda hivyo mwanzo mwisho pa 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 hadi mwisho wa siku wewe utakuwa unastahili kwa design hiyo, au uko mbele kwamba unaweza kubadilika kufanya kazi halali.
Mtaona. Mtaona mwisho wangu utakuwa ni nini, mtaona tu.
Pale na mkongo pale ndio ilishia pale au iliendeleaje pale? Mkongo alipata maana katoa hela nyingi.
Mkongo bwana. Inaonekana kuna kitu kakipata mpaka ananing'ang'ania, sio bure. Inaweza ikawa mimi mwenyewe sijui, inaweza ikawa.
Kipepeo ni rafiki wa design gani hasa?
Aise, Kipepeo ni rafiki mbaya. Rafiki ambaye anaweza kakupoteza.
Afai hata kidogo.
Hafai hata kwa kulumangia.
Ni rafiki yako lakini.
Yeah, ndo rafiki yangu. Kwenye unamaanisha kwenye dunia au kwenye maisha ya kawaida?
Kwenye maisha ya kawaida pia ni rafiki yako?
Yeah, ni rafiki yangu kwa sababu tunaishi kama familia. Yaani ukiachana na urafiki, si tunaishi kama familia. Ukiangalia timu dunia wote tunaishi kama familia.
Kwenye maisha ya kawaida ipoje tabia zake? Maana anavyoonekana vile na jinsi alivyo na rangi yake na kimwili chake kama ndo tabia zake.
Na sio tabia zake, ila sema ni mtu fulani hivi kama hujamzoea unamwona kama mwongeaji, mkorofi mkorofi, kwa sababu ni mtu ambaye tayari yani ana sauti kali. Kwa hiyo anaweza kukwambia vipi, wewe ukaona kama ngupokea vipi? Yaani sio kama ni machepele na wala sio kama ni tabia zake, no. Ila ni mtu ambaye tu labda ni mwongeaji.
Sawa, by the way umependeza.
Asante.
Jina lako halisi ni nani? Ni Kipepeo hili ama una jina lingine?
Mimi naitwa Rahma.
Rahma. Ilikuwaje sasa kutumia jina Kipepeo hili?
Kwa sababu ni jina la sanaa.
Baba Asma ndo alikupa hilo jina.
Amna, huko nilipokuwa nafanya mazoezi, mimi mwenyewe nikasema nijiite Kipepeo.
Ila jina naona limekaa mahala pake au kama linapoya poa.
Ndio hivyo.
Niko vizuri. Jina limekaa sehemu yake. Sawa. Uhusika wako wa kile ambacho unakiigiza kwenye tamthilia ya Dunia ni vitu ambavyo vimekutokea, vishawahi?